Asante sana. Ruhusu gavana aweze kuweka sahihi kitabu chetu cha maombolezo. Gavana akaweze kuweka mkono. Gavana wetu atakuwa wa kwanza kuweza kuomboleza Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya na pia kiongozi wakati wa uchaguzi, alikuwa kiongozi wa moja. Gavana wetu pia alisha bendera ya Azimio katika gatuzi letu la Trans Nzoia. Mheshimiwa gavana anaweka sahihi kitabu cha maombolezo kumwomboleza aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya, waziri mkuu wa pili, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye aliaga dunia siku ya jana katika hospitali ya Kochi kule India. Mheshimiwa gavana atakuwa anaongoza gatuzi la Trans Nzoia, kuongoza viongozi mbalimbali, viongozi wa gatuzi la Trans Nzoia, viongozi wa taifa wanaopatikana hapa kuweza kuweka sahihi katika kitabu cha maombolezo. The Governor of Trans Nzoia County, His Excellency Honorable George Natembeya, is leading the Trans Nzoia people in signing a condolence book honor the departed soul, Honorable Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister of Kenya and also our leader. Kwa hivyo baada tu ya gavana kuweza kutia sahihi, kuna viongozi wengine ambao wameandamana na gavana. Kuna katibu wa jimbo letu Madam Trufosa Amere, Mheshimiwa Andrew Sichangi Kutitila, MCA wa Sikhendu, Waziri Pepela, nimemwona pia Assistant County Commissioner wa Central, Bwana Kennedy yuko pamoja na sisi kuweza kumwakilisha County Commissioner. Asante sana Bwana ACC kufika. Natambua pia uwepo wa waziri wetu John Ross yuko hapa, waziri wa elimu. Natambua pia uwepo wa chief officers mbalimbali, Chief Officer Sichangi yuko hapa, Chief Officer Daktari Nasiebanda, waziri wetu wa fedha ndugu Pepela yuko pamoja na sisi. Nimemwona municipal manager wetu Madam Irene Nang'ole yuko pamoja na sisi, Chief of Staff wetu Bwana Wamocho yuko pamoja na sisi, na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wamekuja hapa kwa sababu ya kuweza kuomboleza. Kwa niaba ya naomba gavana sasa atakuwa anahutubia kuweza tu kutoa risala zake za rambirambi kwa sababu haya, asante sana, asante sana. Haya, wananchi wa Trans Nzoia hamjambo? Wananchi wa Trans Nzoia hamjambo? Wananchi wa Trans Nzoia hamjambo? Haya, naomba tutulie kwa heshima vijana, vijana naomba tutulie, vijana naomba tutulie, tumkaribishe gavana aweze tu kutuma risala zake za rambirambi kwa sababu ya kifo cha mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu wa Kenya. Mheshimiwa gavana, karibu sana.
Asante, asante sana. Wananchi wapendwa, hamjambo? Muko wazima? Jana ilikuwa siku ambayo ya giza kubwa sana katika taifa la Kenya. Tulimpoteza yule ambaye wakati mmoja alikuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Kama kuna mtu yeyote ambaye wale watu ambao wako hai wanatakana kumtambua, isipokuwa wale ambao walipigania uhuru wakafukuza mzungu, yule mtu ambaye amefanya taifa la Kenya kuwa vile lilivyo sahihi ni Raila Amolo Odinga. Wakati taifa hili la Kenya lilikuwa limefinywa sana na utawala dhalimu wa Mzee Moi, Wakati ambapo watu walikuwa wanaongea wakinong'onezana, wakati ambao kuonekana na watu wengine ilikuwa ni hatia katika taifa la Kenya, wakati ambapo sheria ilikuwa imewekwa kwamba unaweza kushikwa saa 12 ya jioni na upate magistrate amengojea na kesi yako ifanyike kwa dakika 10 na ufungwe. Raila akishirikiana na wengine walisema enough is enough, na wakaambia Mzee Moi kwamba lazima mabadiliko yakuje. Na wakati alifanya hivyo, yeye alishikwa, alikamatwa, akakuwa detained without trial, alikaa korokoroni karibu miaka 9. Na wakati alitoka tena, walijaribu kumshika, akatoroshwa, akaenda kujificha kule Norway. Miaka 9 bibi yake hakumuona, watoto wake hawakumuona, kwa sababu alikuwa anapigania freedom ya taifa la Kenya. Kwa hivyo sisi saa hii, Wakenya wenzangu na wapendwa wa Trans Nzoia, wacha tumkumbuke Raila kwa mambo mazuri ambayo alitufanyia. Tunaweza kuwa tunaongea hivi, tunakutana hapa hivi, wale vijana labda wadogo hawaelewi hii taifa ya Kenya ilikuwa huwezi kuongea watu watatu kama hujapata permit ya polisi, na wakati mwingine ukipata mkutano kama ukianza kuongea wanakunyang'anya microphone. Mimi nashukuru na nakumbusha watu wetu kwamba kazi bado iko inaendelea, maana ile tabia ambayo ilikuwa ya Moi imeanza kurudi kwa taifa la Kenya sasa hivi. Watu wamefinywa, watu wamefinywa, lakini hutakikani kuongea. Ukiongea unatumiwa polisi. Kwa hivyo the struggle for the freedom of Kenya haitazikwa na Raila Odinga. Wale wazalendo wengine ambao wanapenda taifa la Kenya lazima tujitokeze kuhakikisha kwamba Kenya remains free. Huwezi kuwakandamiza watu forever. Saa hizi wengine wameanza kujifanya wazuri wa Raila, si ndio? Wanampigia kura juzi, hawako wanakumbuka hii maneno? Ama sisi wa Kenya tunakuwa watu wa kusahau haraka namna hii. Walihakikisha kwamba Raila hawezi kuwa rais wa Kenya. Sasa wakati anakufa, jeneza lake inawekwa bendera. Wakenya, we must stop hypocrisy. Ama namna gani? Tukue watu wa kusema ukweli na kutenda ukweli all the time. Mimi napenda kuhakikishia watu yangu ya Trans Nzoia, watu wa Western, watu wa Nyanza, watu wa Central, watu wa Nairobi, watu wa Northeastern, watu wa kila mahali katika taifa la Kenya, kwamba hata kama Raila ameaga, wamama wa Kenya bado walizaa wanaume ambao watakubali Kenya itokomee mbali. Tutarejesha heshima ya taifa la Kenya. Miaka 2 peke yake imebaki, si ndio? Wazungu wanasema the darkest hour is before dawn. The death of Raila marks the darkest hour in the Republic of Kenya. But that also inaashiriwa kwamba kuna kucha, si ndio? Kuna pambazuka, si ndio? Kuna pambazuka, kupambazuki. Kenya is in good hands. Kwa hivyo hata wakati tunaomboleza kifo cha Raila Odinga, tufanye hivyo kwa amani, ama namna gani? Tusigombane, tusizozane. Siku yake ya kwake imefika, ameenda kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini tunajua kwamba ile kazi mzuri alifanya, ni mbegu mzuri amepanda. Sisi tuendelee kunyunyizia maji and Kenya will no longer be pariah state. Kenya itakuwa banana republic. Heshima ya Kenya itarudi na itazidi kudumu, si ndio? Kwa hivyo watu wetu msikufe moyo, hata wakati tunaomboleza msikufe nini? Kenya is in good hands. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kusema kwamba kitabu kiko hapa, ukuje muandike, mweke rambirambi zenu, na wale ambao wako tayari kwenda kumzika Raila Odinga Jumapili, sisi tutaweka mipango, si ndio? Tutaweka mabasi ipeleke watu wetu wapi? Bondo, ama namna gani? Lakini mimi nitatangulia kule Jumamosi nipeleke matunda yangu huko, ama namna gani? Maana wakati wa mama kijana alikufa, Raila alikuja hapa akaleta mandume akaomboleza.
Akaenda, si ndio? Jumamosi ni nafasi yangu mimi na kwenda kwa mkono, kwenda kurudisha mkono. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Raila Amolo Odinga mahali pema kule mbinguni. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.